Asante sana ndugu waandishi. Kwa jina naitwa Mzee Ali Haji, ni naibu mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar. Lakini nipo hapa tukiwa na wenzangu kwa pamoja, kwa maana tunaiwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano, tukiwa tuko kwenye hii delegation ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano huu wa kiserikali unaohusu mkataba wa kimataifa wa matumizi ya bahari nje ya mipaka ya nchi.
Ni kitu gani hasa ambacho kiliwafanya mkakutana ili kuweza kuangalia hayo maeneo ya bahari nje ya ile mipaka mahususi ya nchi husika?
Labda niwaambie ndugu waandishi kwamba kuna mkataba wa kimataifa wa matumizi ya bahari unaojulikana kama ni UNCLOS. Mkataba huu unatumika na una control bahari katika mipaka ya nchi ambao unaishia katika EEZ. Kwa maana EEZ inakwenda kwenye 12 nautical inaenda kwenye 200 nautical miles au 350.
Yani kwa maana kwamba lile eneo mahususi la matumizi ya kiuchumi, exclusive economic zone.
Yeah, exclusive economic zone. Sasa unapoishia mkataba wa UNCLOS, unapoishia ile convention ya UNCLOS kwamba huko ziada ya hapo basi ndio mkataba huu unaoandaliwa unakusudiwa kuchukua eneo lake. Katika kuchukua eneo lake, mkataba huu unakusudiwa kuangalia mazingira ya bahari kwa maana ya environment ya bahari, lakini pia unakusudia kuangalia tena rasilimali za bahari. Kwa hiyo vitu vilivyokuwa vikizungumziwa hasa ni rasilimali za bahari, mazingira ya bahari, lakini ujengaji uwezo, kwa sababu tunajua kwamba dunia inatofautiana. Kwa mfano kama sisi tunaotoka Tanzania tuko katika nchi zinazoendelea, tupo na wenzetu ambao wanaendelea, lakini pia ziko nchi za visiwa. Unakuta kwamba nchi nyingine ni nchi changa, lakini kuna nchi nyingine ni nchi kubwa ambazo uwezo wake wa kiuchumi ni mkubwa, teknolojia ni wao wamesogea zaidi. Katika mkataba huu pia jambo hilo linazingatiwa kwamba kuwe kuna uwezo wa capacity building, kwa maana kujenga uwezo nchi ambazo hazina uwezo, lakini pia ni kuwe kuna kutransfer teknolojia, kwa maana kuhamisha teknolojia kutoka nchi zilizoendelea kwenda zile zinazoendelea.
Hazina uwezo.
Kwa hiyo hili ni jambo pia ambalo lilikuwa linazingatiwa katika mkataba. Kwa hiyo mbali ya mazingira, kuangalia rasilimali za bahari na ugawanaji wa rasilimali hizo, lakini pia na suala la kujenga uwezo nchi zinazoendelea, ili wote kwa pamoja iwe mkataba huu haukumwacha mtu nje, wote kwa pamoja tuweze kwenda kwa sambamba na kufaidika na mkataba huu.